Lakini kwanza nianze kwa kutoa shukrani kwa waheshimiwa wabunge wote waliochangia na kutoa maoni yao katika hoja ambayo imeletwa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Lakini pia ninashukuru kwa pongezi nyingi ambazo waheshimiwa wabunge mbalimbali wamezitoa kwa wizara yetu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, tunawaahidi waheshimiwa wabunge wote kwamba tunapokea pongezi hizi na kutekeleza majukumu yetu kwa bidii na ufanisi zaidi. Naomba niruhusu nitoe ufafanuzi wa hoja iliyoelezwa hapa kuhusu kuchelewa kwa ujenzi wa makao makuu ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nieleze kwamba pamoja na kuchelewa huko, Tanzania muda wote huo imekuwa ikitekeleza wajibu wake kama host country agreement kwa kupatia mahakama hiyo ofisi za mahakama, nyumba ya rais wa mahakama na nyumba ya msajili wa mahakama. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili mahakama hii iwe na majengo yake kudumu, katika mwaka huu wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 4 tayari zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa mahakama hiyo ambazo zitakuwa eneo la Lakilaki huko Arusha. Hivi sasa wizara inakamilisha malipo ya awali kwa mkandarasi na tarehe 1 Juni 2023, ambapo ni kesho kutwa tu, wizara itakabidhi rasmi eneo la ujenzi kwa mkandarasi ili aweze kuanza maandalizi ya awali ya ujenzi. Pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja hapa ilizungumzwa kuhusiana na changamoto za visa hasa kwa vijana wetu ambao wanakwenda masomoni nje ya nchi. Naomba nikiri kwamba ni kweli baadhi ya muda kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya vijana wetu ambao wanakwenda kusoma huko nje. Lakini hata hivyo, wizara imekuwa ikisaidia kwa kadri inavyoweza ili wanafunzi hao wapate visa na hivyo kupata fursa ya kwenda kusoma. Aidha, ililetwa rai hapa kwamba wizara ianzishe idara ya fursa, lakini ninaomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba tayari kuna idara ya diplomasia ya uchumi, na kwa hiyo tunachukua huo ushauri wake ili hizo fursa ziwe katika idara ya diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nieleze kuhusu ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje iliyoko Zanzibar. Kwanza tunashukuru sana kwa Mheshimiwa mbunge Sudi kwa kutambua juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba tuko katika maeneo mazuri ya kufanyia kazi. Lakini pia ninaomba kumfahamisha kwamba au ninaomba kuifahamisha bunge lako kwamba suala la wafanyakazi hivi sasa liko katika hatua za mwisho la kupatiwa ufumbuzi, na hivi karibuni kuna maofisa kama 4 hivi wataajiriwa hapo. Lakini pia kuhusu suala la samani, tayari wizara imeshaweka samani nzuri za kisasa katika jengo la ofisi zetu huko Zanzibar. Na kuhusiana na suala la usafiri wa gari, naomba nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge au nimfahamishe kwamba tayari mwezi uliopita gari aina ya Land Cruiser tayari imeshapelekwa Zanzibar kwa ajili ya ofisi zetu. Na mwisho kuhusu kujenga ofisi za kudumu za ofisi zetu, naomba kulieleza bunge lako tukufu kwamba hivi sasa tuko na majadiliano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili waweze kutupatia eneo hilo, na tayari eneo hilo linaweza kupatikana eneo la Tunguu kwa ajili ya ujenzi huo.